Serikali ya awamu ya tano inaendelea na ujenzi wa miundombinu kila kona ya nchi. Ndoto ya wananchi ni kuona reli ya kisasa ikileta matokeo chanya katika uchumi wao. Kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia viwanda, biashara na mazingira ikaliangazia kwa
Tumeukagua na tumeridhika na maandalizi ya mazingira. Tulivyowapa kibali cha kuanza mradi, tuliwapa na masharti. Masharti yote tumeyapitia na vigezo vyote wamekidhi. Wamefanya kazi nzuri sana.
Kama tulivyokwisha yaona wote, ni mazingira ambayo ni mazuri. Wamejitahidi hao mabwana kufanya EIA ambayo tuliipitia, lakini tumepewa maagizo ya ziada na kamati ya kudumu ya Bunge kujaribu kuangalia kwa undani zaidi hasa haya maeneo ambayo ni hatarishi.
Kwa hiyo kuna sheria namna ya kutunza mazingira, lakini tunavyokuwa tunapita mahala tunapita kwenye mapori, kuna utaratibu kwamba nini kifanyike. Na ndio maana unaona kwa mfano kama sasa hivi hapo tunarudishia, tunatumia natural greenish badala ya kutumia concrete ambayo haiko friendly, lakini vile hata kumaintain inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo
Ziara hiyo ikapiga tamati katika mtambo wa kuzalisha umeme Kinyerezi.
Kupitia ile sheria ambayo wanaisimamia wao, sisi mara nyingi sana tunapokea ushauri kutoka kwao. Na kwa vile hiki ni kiwanda kama viwanda vingine, tunazingatia sana masharti ya viwanda kwenye masuala ya mazingira, na hasa kwa kupitia ushauri kutoka kwa wenzetu. Kama kuna jambo linatokea linalohusu masuala ya mazingira, hatua ya kwanza ni kupata miongozo kutoka kwa NEMC kupitia chombo hiki ambacho kinasimamia masuala haya.
Safina Yasin, TBC, Dar es Salaam.